Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 22 aya ya 19 hadi 23. Bwana asema hivi, nami naye jua matendo yao na Bwana asema hivi, nami naye jua matendo yao na mawazo yao. Wakati wa kujua, nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja nao watatuona utukufu wangu, nami nitaweka ishara katika yao, nami nitawatuma hao walioko kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasikia habari yangu, wala kuona utukufu wangu. Nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa, nao wataeleweka nguvu zenu wote kutoka mataifa yote, kuwa sadaka kwa Bwana juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi. Na baadhi yao nitawatwaa kuwa makuhani wala Walawi, asema Bwana. Neno la Bwana.
Zaburi kiitikio. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Haleluya. Enyi mataifa yote msifuni Bwana. Enyi watu wote mhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Somo la pili, somo Somo katika waraka kwa mtume. Somo la pili, somo katika waraka mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya 33 hadi 36. Somo: jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Neno la Bwana.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la